Yes bana, tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 1999 kule jijini Tanga, wilaya ya Handeni, lisikika sauti ya mwanamama mmoja akiugulia akiashiria uchungu. Ndipo wasamaria wema na majirani mbalimbali wakahusika kumpeleka katika hospitali ya wilaya ya Handeni, ndipo akazaliwa kijana mmoja aitwaye Ramadhani Muhammad Kilagula. Hivi sasa mwenyewe anajiita Rama KG. Bana, leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 5, ni siku ya kina mama duniani. Heri ya siku ya kina mama duniani. Kubwa zaidi na kusalimu mama yangu mzazi ulioko pale Handeni Tanga. Mwanao niko hapa na lisakata kabumbu. Lakini leo hii kuna mechi dume Simba akimkaribisha Tanzania Prison katika uwanja huu wa KMC Complex. Ni mechi ya kuvuja na jasho, Simba akitoka kule Meja Jenerali Isamuhyo kuzihitaji alama tatu muhimu kweli kweli kujiweka sawa katika msimamo wa ligi. Jana Young Africans aliondoka na ushindi ambao ulimsaidia kupata alama tatu. Hivyo Simba anahitaji kuzifukuzia alama hizo kuhakikisha kwamba anakuwa bora na kumkaribia hatimaye kuchukua ubingwa kama ambavyo ni ndoto kubwa na za kwao wanazihitaji kwa muda mrefu kweli kweli, msimu wa 5 huu bila ubingwa. Lakini hapa pia niko na shabiki na mwanachama wa Simba, mzee wa kujichora. Nizungumze naye mawili matatu. Kwa vizuri kaka?
Namshukuru Mungu. Kwanza nikupe hongera.
Sogea hivi kidogo, sogea hivi.
Kwanza nikupe hongera. Kwanza nikupe hongera. Maki nimesikia kama ni tarehe yako ya kuzaliwa leo. Tarehe 10 mwezi wa ngapi?
Hamna, ile nimeconnect kitu.
Umeconnect au sio?
Nikitaka kumkumbuka mama wangu wakati ananizaa na kumtakia siku ya kina mama duniani.
Okay. Basi haina noma. Bana, tumshukuru Mungu bwana, tumefika salama siku ya leo. Tumefika kwenye eneo letu husika kabisa.
Bwana, kabla hujaendelea na kuzungumza kuhusu mpira, mimi pia nilikuwa natamani kidogo muishi mama yako huko aliko.
Yeah. Mwenyezi Mungu amjalie mamangu kumpa afya njema. Na mamangu yuko kwenye maradhi sasa hivi, najua anaumwa, yupo kitandani.
Mungu amjalie apone.
Mungu amjalie apone ili aweze kutimiza majukumu yake hapa na pale. Ingawa umri umeenda sana, lakini ili aweze kupata nafasi hata kutembea hapa na pale, kunyosha nyosha miguu, kuweka sawa. Sina mengi zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu baraka tele. Basi na hilo tu.
Sawa bwana, mmetoka Isamuhyo mmekuja KMC. Kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba lile gepu la alama 5 ambalo liko dhidi ya mtani wenu Young Africans mnaliondosha kabisa. Leo dhidi ya Tanzania Prison kaka. Ngoma ya wajelajela hii.
Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu, lakini binafsi naweza nikasema kwamba Simba kwa sasa hivi jinsi ilivyo, sioni timu ya kuweza kutuzuia. Kwa sababu gani?
Uone Simba umeenda kuzuia, lakini nakuona mzee wa kujichora kama umepoa sana.
Sio kama nimepoa. Najua nataka
Umeingiwa na woga.
niongee kama mchambuzi. Sitaki kuongea kama mshabiki.
Unataka ongee?
Nataka watu wanisikilize vizuri kitu ambacho nakiongea mimi, simenielewa.
Sawa, hebu chambua tuone. Nataka leo uchambue mpira tuone.
Nikwambie kitu kimoja. Tanzania Prisons ni timu ngumu sana. Katika timu ngumu ndani ya NBC, simenielewa. Kwanza ukiangalia amecheza michezo 21, simenielewa. Katika michezo 21 amedraw mitano. Ameshinda mitatu. 13 yote kapoteza. Ana pointi 14. Simenielewa? Hii inakupa taswira kwamba hii mechi ya leo itakuwa ngumu sana, lakini kwa ubora wa Simba ndio maana nikakwambia sisi tunachukua pointi 3, simenielewa? Simba tulienda Isamuhyo kwa sababu ndio eneo letu zuri la kuchezea kutokana na wachezaji tuliokuwa nao. Simenielewa? Unajua kila mchezaji ana kiwanja chake. Unaelewa? Ukiangalia wachezaji wa timu zingine wana viwanja vyao. Sisi wachezaji wetu wanastahili kuchezea viwanja kama vile. Lakini kutokuwa uwanja rafiki kutokana na hali ya hewa, mvua za hapa na pale, sisi ndio tumeweza kututoa kwenye ule uwanja wetu ambao wachezaji wetu wanastahili kucheza. Simenielewa? Kwa sababu wachezaji wetu wana umri wao kuanzia miaka 25 kuja chini. Simenielewa? Kwa hiyo wanastahili kucheza kiwanja kama kile ambacho kina ukubwa picha yake ambao ni nini mita 120. Simenielewa? Kwa hiyo tumekuja KMC, ni sawa la binafsi nilikuwa napenda iwe hivyo. Kwa sababu gani? Kutokana na hata ile gharama ya mimi binafsi kwenda kule ilikuwa kubwa sana.
Kwenda na kurudi. Mafuta yamepanda.
Mafuta yamepanda nikiangalia ile. Afu na ukiangalia kwenye majukwaa watu wanakuwa wachache. Kwa hiyo nafikiri kwamba huu uwanja itakuwa ni rafiki sana kwa mashabiki ambao walikuwa nini ambao wapo maeneo karibuni ya Mwenge haya. Yeah.
Jana mtani wako amechukua alama 3 na magoli 3. Starboy Allan Okello amewaka na amemuimba kweli kweli.
Wanawake ya kumwimba Okello kwa sababu ndio star wao, simeelewa. Lakini sisi star wetu anaimbwa na mpaka na serikali, viongozi wa serikali, simeelewa. Yaani mchezaji wetu anaimbwa mpaka na viongozi wa serikali, sio na watu wauni kadhaa, simeelewa. Yaani unavyozungumza Clatous Chota Chama, maana yake mpaka uongozi wenyewe Umeomba kwamba mzee apewe uraia, si umeelewa? Sio unaenda kumpa uraia mvunja kuni shehe wangu.
Kwamba mvunja kuni ni nani?
Jamani, eti Damaro. Eti jamani. Ila Simba bwana ana akili.
Wewe mbona mkorofi wewe?
Ila nikwambie Simba bwana ana akili sana. Unajua watu walikuwa wanasema bwana Simba wanaenda sijui kupeleka kesi kwa mambo ya Damaro, watu walikuwa hawajaelewa. Sasa ile ilikuwa tuwafikishie watu kama nyinyi mmeweza kukifanya hivi, sisi kuna vitu tunataka kuvifanya. Shehe, kwa taarifa ninayokupa sasa hivi, Clatous Chota Chama anakuja kuwa Mtanzania, Anicet Oura anakuja kuwa Mtanzania, Libasse Gueye anakuja kuwa Mtanzania. Baada ya hapo tutachukua wachezaji wengine kuwaongeza sasa wale wa nje wale. Si unanielewa lakini? Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hii Simba ndio timu bora. Kwa kuthibitisha hilo nafikiri mwenyewe umejionea jana kwenye tuzo za BMT. Sisi ndio bora.
Wana doubt bwana, imekuwaje eti nyie mnapewa klabu bora wakati msimu wote makombe hakuna?
Wewe unashindwa kuelewa. Unajua watu wanashindwa kuelewa.
Au hujaona comment za wanayanga
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unajua wanavyosema ubora hawaangalii sehemu moja tu, simenielewa? Wanaangalia sehemu tofauti tofauti. Hata leo hii ukiniambia mimi Simba kafu kule mashindano ya kafu msimu ulioisha amefeli, simenielewa? Lakini kwenye renki bado hajashuka mpaka tumalize hii ndo ataangalia sasa, watapanga wa kwanza nani, wa pili nani, lakini tuko nafasi ya ngapi? Ya 5, simenielewa? Hatujashuka bado, pamoja na kuto kufuzu kwenye mashindano kwenye robo finali, umeelewa? Leo tuwaambie tu kwamba ubingwa ubora hauji kwa ujanja ujanja. Ubora unakuja kwa kuandaa timu yako vizuri, usiete kwa ujanja ujanja. Shehe, mimi nikwambie kama sio Simba Sports Tanzania, ligi ya Tanzania ingekuwa nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika.
kwamba Simba ndo amepeleka nafasi ya 5 ligi yetu?
Hilo liko wazi. Kwa kuthibitisha hili, angalia shehe mechi nyingi zilizopita. Mi mechi ya juzi nilikuwepo hapa na hawa wenye uwanja wao. Hao wanaoperemka nilikuwepo hapa.
Mechi ya Yanga na KMC.
Nilikuwepo shehe wangu. Nilikuwa humo. Labda sio kama labda niliangalia kwenye kideo. Nilikuwa ndani, nimelipa 10,000, nimeangalia dakika 45 tu.
Pale kuna nini kimetokea ambacho kinakushangaza?
Shehe, kilichotokea hakuna sichokiona. Clear penalty imetokea. Boka kacheza, hajacheza, hajagusa mpira. Maana yake kama kala tobo, alivyokula tobo jamaa ndani ya penalty box, Boka hajagusa mpira.
Maboko.
Penalty ya wazi. Haya, Baka kaenda kufanya foul ya hatari sana. Refa ningekuwa mimi nisingeleta upendeleo, ningefuata sheria 17, maana yake Baka angekuwa red card. Simenielewa? Kwa niwaambie tu kwamba hii Simba ndio Simba ile ambayo tulikuwa tunahitaji sisi. Kuna marekebisho madogo madogo tu tutayafanya kwenye dirisha kubwa. Baada ya hapo kila mwanadanga African Modern Taarab akiona jezi ya Simba atakuwa kama anaona jahanamu.
Lakini kaka, wenzenu wanazidi kuzipukutisha alama zao, kila mechi wanashinda.
Shehe, nikwambie kitu kimoja.
Wanataka kutangaza ubingwa huo.
Mimi binafsi nikikwambia sasa ule uhalisia kwa msimu huu, ili Simba ichukue ubingwa, tunaongea hapa sasa ile, najua watu wengi watanitukana.
Unakuja kama mchambuzi sasa.
Mchambuzi sasa, sitaki unazi. Simenielewa? Ili Simba ichukue ubingwa, cha kwanza natakiwa kwenye mechi tatu tuwini. Simenielewa? Tuwini vipi? Tuwape nguvu Namungo, tuwape nguvu JKT tarehe 16, tuwape nguvu na TRA.
Na Azam.
Azam sio timu bwana, Azam timu bwana wewe, katika timu masikia, katika misimu yote hakuna Azam mbovu kama hii.
Katika
Misimu yote iliyopita Azam mbovu ndio hii ya msimu.
fungwa mechi moja lakini.
Kufungwa mechi moja ametoa sare ngapi? Heshe wangu vipi bwana? Wewe vipi? Wewe
Ngoja, wewe umesema swala kuwapa nguvu, umezitaja Namungo, JKT, kuwapa nguvu kwa namna gani?
kuwapa nguvu kwa namna moja. Kama Pamba Jiji walipewa nguvu na mkuu wa mkoa, na sisi tunatakiwa tuwape support ya nje ya uwanja.
Kwa namna gani? Fafanua.
Sasa hapo wewe hizo kodi usitaki kupewa kodi zote. So hizi timu tatu tukifanikiwa basi tutakuwa mabingwa. Kwa sababu gani itakuwa ngumu si kuchukua ubingwa? Kwa sababu ana ofa na Singida, ana ofa na Pamba.
Ofa ana mechi sio ofa bwana.
Ile ni ofa tu shehe wangu, Singida ni pipa na mfiniko na Yanga African Modern Taarabu. Shehe, Singida ana ofa pointi 3 za bure.
Ngoja
Yaani pale ni kama bodi ya ligi na TFF wangekuwa wanaweza tu. Singida na Pamba wasingecheza.
ngoja. We mechi ngumu unaziona kwa Yanga ni zipi? Katika hizi ambazo zimesalia.
Hizi nilizokutajia hizi.
Ya kwanza TRA.
Nimekutajia TRA, Chobwedo. Kiatu cha 1,050,000.
Chobwelo.
Amenunua shehe, tokea amevaa kile kiatu anafunga magoli. Muulize Manula goli alifungwa jana. Umeelewa?
TRA ya pili Namungo.
Haya, TRA Namungo.
Ya tatu JKT.
JKT tarehe 16. Hizi tatu hizi ndio mechi ngumu za Yanga African Modern Taarabu.
Hizi ndio mechi tatu ngumu.
Si umeelewa?
Ambao mnataka kuweka nguvu.
Tukiweka nguvu hapa, niwaambie, tukiweka nguvu hapa basi ubingwa wanakosa. Ila kama atachomoa hapa zote hizi. Sisi ubingwa inna lillahi. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Mnanyanyua mikono juu.
She, hawa wana nafasi kubwa kwa sababu gani? Wana familia. She, mbona iko wazi? Sisi tunacheza na Pamba, wametangazwa milioni 50 Pamba.
Familia kivipi?
Pamba wameenda kucheza na Yanga African Ball Ntala, wanavokaba sio ile timu, yani wanavokaba, unajiuliza wanavyoshambulia.
Sio kwamba Ali kama wanasemaga mseme Yanga bora, sio kwamba kuna hizo vitu mnavyodhani nyie.
She, usiseme Yanga bora, jana ndio imetolewa tuzo, Yanga haiwezi kuwa bora. Bora Simba.
Kwa hiyo timu iliyopata tuzo jana ndio bora.
Umeelewa? Achana na mambo hayo. Ndio bora. Hasa watu wataka kubishana watu waliotoa tuzo zao. Unajua pale walikuwa viongozi, kuna waziri mkuu pale.
Serikali imetoa tuzo.
Ipo pale.
BMT.
Sasa wanavyosema wale wana ubora wao wameupatia wapi? Wameupatia wapi?
Takwimu zinawabeba.
Kwa kwenda ile Meja Islamu nyumba ya jirani kubadilisha nguo. Mipira ya ajabu ajabu ile. Ile sijawahi kuona duniani vitu kama vile. Kwa hiyo sisi tuwaambie kwamba ili uwe bora hautaki kuleta ujanja ujanja. Yeah.
Bwana, mimi nataka mimi na wewe sasa tukutane mara baada ya dakika 90 hapa.
Na goli tatu.
Goli tatu.
Tatu. Goli tatu.
Unayatupa maneno.
She, zikizidi basi itakuwa 4 5, lakini tatu zinaingia.
Tatu.
Tatu.
Shukrani sana.
Asante sana.